Yesu asifiwe. Leo ni ya asubuhi ya kwanza ya ibada yetu ya kwanza katika mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatujapata asubuhi ingine ya ibada, leo inakuwa ya kwanza. Ninyi ambao mmejaliwa neema kuifikia, Mungu awabariki.
Amen.
Wakati hii inakuwa ibada yetu ya asubuhi ya kwanza ya mwezi wa kwanza na ya kwanza katika mwaka huu wa 2023, tutairudilia ile somo yetu, nayo tulishakuwa kwa ile chapitre yenye inasema comment faire son bilan de santé spirituelle. Comment faire son bilan de santé spirituelle. Namna gani ya kufanya uchambuzi wa afya yako ya kiroho. Namna gani unaweza jua kama afya yako ya kiroho iko nzuri au iko mbaya. Hata kama mtu anaweza kushindwa kujua ugonjwa yenye iko ndani ya mwili wake, lakini mwenyewe anajikaguaga, anasikia hizi siku niko najisikia mzambe. Ona mwiti.
Ndio.
Mtu yeye pekee anasikiaga kama iko saa kuko byenye biendeki mu mwili yangu hizi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anajua gisi anakuaga kama iko amboni sana. Mgongo yake, mikono, migulu, mwili wote wenyewe unashuhudia kumwambia uko sawa au inamwambia hauko sawa.
Amen.
Tatoa mainsomni, tatoa anasinzia mbio, michoko michoko, hiyo pekee inamwambia afya yako haiko nzuri. Imani yetu ina afya yake. Ukristo wetu una afya yake.
Amen.
Utumishi wetu una afya yake.
Amen.
Huduma yetu ina afya yake.
Amen.
Sasa tunatakiwa kufanya bilan. Sijui terme ya Kiswahili inanishinda. Tunatakiwa kuelewa vyenye vinaendeka na vyenye haviendeki. Basi niseme vile ndio bilan. Amen.
Amen.
Ujigeukie MONUSCO wa sante yako ya kile. Kuna fanya bila wewe pekee ya bibili kufa na bibili baki. Ndio kazi ya MONUSCO. Fanya observation. Aseme benye balikufa ni bangapi. Angalie tu jinsi mko mnagombana gombana. Kumwisho hapana rapport. Chukuba fungaga wapi kuachanisha? Hapana. Amkumbuke juzi yake anasema, nikisema juzi yake maana yake vile ndio shiba mshiki nasema njo ndio oro kulisha pita siku za kutosha. Hapa juzi juzi. Hapa juzi juzi anasema salifanya bila, anasema silaha za M23 ndio za nguvu kuliko zake. Mnatakiwa mkwe mnafanya ukaguzi wa afya yenu ya kiroho. Est-ce que hii siku niko en bonne santé spirituellement au hapana? Il ne faut pas normaliser les choses. Que Dieu vous bénisse.
Amen.
Tusome Waefeso sura ya 4 aya yake ya ngapi? Tuanzie hapo ndio muelewe. Nianze ya 12 nifike ya 15, lakini nifike 16 ndio muelewe vizuri. Waefeso sura 4 aya ya 12 mpaka 16. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristu ujengwe, hata na sisi sote Tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena wachanga tukitupa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Lakini tushike kweli katika upendo na kukua. Unaona kukua pale, kukomaa na kukua, hata tumfikie yeye katika yote. Narudilia pale, lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kufanya nini? Kujijenga wenyewe katika upendo. Narudilia, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Na unaweza keti. Comment faire son bilan de santé spirituelle? Namna gani mtu anaweza elewa kama afya yake ya kiroho iko stable au imeshuka au imepata virus au imeathiriwa? Vile tunavyochunga sante yetu, afya yetu ya mwili, ndivyo inatakiwa afya yetu ya kiroho ichungwe, afya yetu ya kiroho ihifadhiwe. Kwa kulinda afya yetu, tunakula vizuri, tunakunywa vizuri, tunalala vizuri, tunaikogesha, tunaipumzisha. Hata saa inapumzika, tunaitafutia chandarua, ili saa utakuwa umefanya nini? Umesinzia, imbu zisifanye nini? Zisikuume. Yaani unajua kama nikisinzia katika usingizi mko adui. Unaitafutia oreye ili saa itapumzika, shingo isifanye nini? Isiume. Hata kitanda kama inapengama, unatafuta matofali unaiegemeza. Hii yote uko unapigana afya yako isipate shida. Ulale vizuri na ufanye nini? Uamke vizuri. Unanunua viatu kwa kinga ya kutaka miguu yako isikanyage matope, minyoo isiingie, usipatwe na hasara, usikanyage vikaya, usikanyage miba na kadhalika. Hii yote ni kwa ajili ya ulinzi na ukingo wa afya yako. Cha kwanza chini. Cha pili katika hili somo mbele niendelee. Mara mtoto anapozaliwa, sisi tunamtazamia amo ukuaji. Hakuna yeyote yule anaweza zala mtoto na asiwe na matumaini ule mtoto ya kukomaa. Akiamuka anamwangaliaga, saa iko anamkogesha, muulize hawa wa mama, mara angalie mikono, mara angalie miguu, mara angalie sijui nini shingo, mara aguse kukichwa. Hii njo nini hiyo inaenda inafanya hivi Mkiswahili wasiwasi. Akazaliwa hapa kuna kuwaga hakufanyi nini papa? Na wakati anaona kunaenda kuna kaza, ni alama ya kumwambia mtoto iko anafanyaje, iko anakomaa. Hata kunatakiwa kuwe ile miezi ya kumubeba kwa mganga, nayo mnaita nini? Sepen. Ile CPN ndio ya kabla ya kuzaa na CPS ndio ya baada ya kuzaa, na vyote lakini ni kwa ajili ya ukaguzi wa maisha yake. Na CPN maana yake consultation prénatale. Msiwaze nilisema juu sijui, juu mimi naona mtoto mnaanza niangalia sasa, kumbe papa ajue CPN. Ndio wanaita consultation prénatale. Haiko ndio vile. Ehe. Prénatale maana yake nini? Uchunguzi kabla ya mtoto azaliwe. Kwa nini? Tuelewe afya yake wapi dajani? Tumboni nayo inaendeleaje? Kwa nini? Ni kusudi mama awe na matumaini ya kujua mtoto yangu ikoje mtumbu, asikie kuwa na amani. Tato mwambie hivi haiko bien, huyu mtoto inatakiwa hii kitanda sijui ifanyae, sijui viende ae, usinyangule vitu vya nguvu nguvu, kusudi usizuru afya ya mtoto tumboni. Amezaliwa kunakuwa ile CPS njoo nini? Pourquoi préscolaire? Mjua nini iko pre-maisha? Mnaona préfet anajua préscolaire mara moja juu ni mwalimu. Acha niwaambie, hii yote ni kuelewa eske makilo ziko zinafanya nini? Zinapunguka, eske ziko zinapanda, eske zikoje? Je me souviens siku ya kwanza kwanza yenye yene aliendaga ku CPS. Baba yake ndio alikuwa wa kwanza kuniambia, papa, yeye alipanda bilo mbio mbio. Unasikia? Kwa sababu kila mtu akazaa mtoto anatamani, ana haja aone ule mtoto iko anakomaa.
Amen.
Kama hakomaa, tunafanya nini? Tunakuwa na wasiwasi kwa ajili ya afya yake, na tunafanya nguvu yetu yote tugundue kwa nini huyu mtoto hakomai, shida gani, ninakosa Kiswahili, parasite gani yenye imeingia katika afya yake. Vivyo hivyo kwa maisha yetu ya Ukristo. Mkristo akizaliwa, yani akibatizwa, yani akiokoka, ndio siku yake ya kuzaliwa. Ile sana amini Yesu Kristo, mbingu zinajua amezaliwa, zinamkamata mtoto mchanga katika Ukristo, mtoto mchanga katika jamaa ya Mungu. Huyu anatakiwa kila leo tuone kuna alama si za kuonyesha kwamba anaanza komaa, kuwe madhihirisho ya inadhihirisha anaanza kukomaa. Kama ile haionekani kwa maisha yake, tunaoga, tuna wasiwasi. Mungu awezeshe.
Amen.
Someni neno la Mungu hapa mwelewe jinsi linavyozungumza. Paulo anaambia Waefeso, hii yote iliyotendeka ni gani? Ni mambo yenye iko pale juu, nayo inaeleza jinsi yeye aliyepanda na ndiye aliyeshuka ni Kristo Yesu. Lengo lake awagawanyie watu vipawa, awaganyie watu huduma, awaganyie watu karama. Shabaha yake ni gani? Paulo anasema iko na lengo moya, kanisa lake lisibakie vile vile.
Amen.
Iko sabato abako huko. Wakristo wasibakie mwa ile hali yenye waliokoka amo na inabakia ile ile. Salileta nyimbo mkanisa, salileta maombi mkanisa, salileta neno mkanisa, salileta huduma ya kuonya, ya mashauri, maabudu, sifa, sijui uchungaji, ushemasi, uinjilisti, vile vyote aseme msibakie vile mlivyo. Aya 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen.
Nini nadhihirisha na kuonyesha kama mwili wa Kristo umejengwa? Aya 15, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Unaona ile neno inarudia tena, kukomaa katika kujua.
Kwa.
Unaweza ona watu miaka na miaka wako kanisani, we unaelewa alishakomaa katika kujua. Siku mtaikala naye mgusie mambo ya ndani ya imani, mambo ya ndani ya Bukristo, mambo ya ndani ya kwenda mbinguni, njoo utaelewa kumbe angaliki mchanga, kumbe ni miaka mingi tu muimani, ni hajafahamu sana mwana wa Mungu, hajafahamu sana mambo ya kiroho. Mkomae katika kujua.
Amen.
Biblia inasema nini? Hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kama vile mtoto sana nyangula vitu, tunaona amekomaa, anasonga bugali kwa mabinti, na unaikula hivi unasikia kabisa ina nakaza, unasema amekomaa. Unampatia manguo anazifua, nyuma ya kuzifua unaziangalia na unaona kabisa zinafanya nini, zinatakata, unasema amekomaa. Unaziweka kumeza, unamwambia zirepase, unaona anaheshimia miraba yote, unasema amefanya nini? Haukukua nyumbani, ulichelewa, lakini yeye peke alijikumbusha, hii inaweza kutendeka, hii inaweza kutendeka. Kuna watoto wengine wako na mavansi, unakutana hata hukumwachia mboga, haukumwachia chochote kile, lakini unakumbuka, alikumbuka kama mama taleta bunga tu, ndatangulia kuanza kutia nini kumoto mai kusudi saa mama takuya tutia mo tu bunga na tusonge gisi ya utaingia juu kwenye mama takuya tungoye tuwashe babula tutie maji na tusonge, sasa zitafanya nini? Zitapita. Ni alama ziko zinatuambia amekomaa.
Amen.
Sasa Paulo yeye anaambia Waefeso vyenye vitabaonyesha kwamba sante yenu ya kiroho iko inaendelea, mtakuwa mnajipimia hapo Kristo.
Amen.
Mwenye tutajipimia hapo kuelewa kweli tumekomaa ni Kristo.
Amen.
Kristo ndio kipimo yetu. Kristo ndio mwenye tutasimama pembeni yake, tuone vile alifanya, tuone vile alitenda, jinsi aliishi. Sasa tunaanza kufika ile level ya kusema sawa Kristo, ya kutenda sawa Kristo, tutaelewa tumekomaa kiroho. Sante yangu iko nzuri.
Amen. Amen.
Sasa tunaanza nyangule vyenye Kristo alikuwa na nyangula. Tutasema haleluya, nimekomaa, sante yangu iko mbele.
Amen.
Sasa tunapanda kumlima, tunakutanana na Ibilisi. Njoo nani? Shetani. Anatujaribu mara ine yote na tunamfanya nini? Na tunamshinda. Tutaelewa sante yetu iko mbele.
Amen.
Tunanyangula vya vitungenyangula mwafya yetu. Haujawahi kunyangula kitu nasikia mgongo inafanya nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Mulinganishe na somo. Inamaanisha afya yako, mgongo yako iko na nini? Ina magumu ya kuinama, kuinuka, kunyangula na kubeba kutu. Mungu awabariki.
Amen.
Mbele niendelee hapa, kuko neno yenye ilinibariki ikanishangaza. Inasemaje? Twende kwa aya yake ya 15. Lakini tushike kweli katika upendo na kujua nini? Na kukua hata tumfikie yeye katika. Tuvute Biblia. Tuivute. Na kushika kweli yote katika kukua, katika kukoma mpaka tufikie. Iko sawa vile macho yenu haiko Biblia pale.
Tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Tumfikie katika
Yote.
Hakuna vya kusema. Mimi nawaambia hivi, kama santé ya mtu inaanza bagua chakula inaweza kula, ina maana uko parasite. Mais aliye na afya nzuri anaweza kula vyote
Ndiyo.
na hata sikia nini shida yoyote. Mebikisha kuwa usikule chumvi, maana kwa afya yake inafanya nini? Inazorota. Usikule maharagi, usikule sombe, na ndio nitasema ndio sipendake ya sombe omwe ilishalala basi ni masombe za asubuhi asubuhi. Usikule sombe, ina maana estomac yako iko na magumu. Amen.
Amen.
Muimani tunatakiwa tuweze vyote. Tukishafikia kilele ya kuweza kila examen, kila kitu, kila jambo ndani ya imani yetu, tutahakikisha santé yetu iko normal.
Amen.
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 Kama ni jaribu tunanyangula.
Amen.
Kama ni zambi nilisemaje, tunanyangula. Na Mkristo mmoja alinichekesha juzi akaniambia, karibu kama wanazinyangula kama nawaza wanazinyangula kumbe ndio zilisha banyangula. Banaziendana sasa banakazi tupa mkawa banakumbuka hapo ndio walifanya nini? Ndio walitangulia mkawa ikawabeba na zambi ikajirudilia ya. Santé yetu inatakiwa iwe act msaa zote. Batate yetu ba zamani walikuwa wanatuambia ukiona mwanamke anaanza hekema mvula, ina maana hauna mwanamke. Aseme Yesu. Muulize aba balea bebalisha kumala huko batabambia hadithi. Kama mvula ingenyesha ndio wanamke walikuwa wanakamata mabido wanaenda wapi? Wanaenda shoti. Sasa mvula inaanza nyesha ndio walikuwa wanatia vitu yao wapi? Ile mvula na ndio maiko inawasaidia kufanya nini? Mimi nasema bongo na kufula. Me baleo kwa kuonyesha hivi hakuna yenye mnakula ya maengrais chimiques, santé zenu haziko tena nzuri, mnafanya nini? Mvula ikinyesha mara moja kujifunga. Ina maana afya zenu haziko nzuri. Mungu awawezeshe mnielewe.
Amena.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa elimu, kwa hila ya watu, kwa nini hapo? Kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Nani mwenyewe mwenye alishakafika kunyumba anakutana walidanganya watoto? Hakuna mwenye alishakafika kwake anakutana mjanja mmoja alifika anadanganya watoto. Ase papa ananituma simu nipatie telefoni. Na wanainyanyua hivi mara moja wana patie. Ile inamaanisha wale watoto hawana nini? Barabwe hihi barui. Akili zao haziyafanya nini? Hazikomaa. Juma yamekomala sana kwa atamuuliza kwanza wewe ni nani? Mimi sifanye nini? Message aliandika hivi matelefoni zishakuwa hakutuita, hakutuambia vitu. Umchungi afanye nini? Ukirudia tu anakuambia papa moya alifika hapa akatuambia tumpatie hii fere, wewe ndio anamtuma, tulijikatalia. Mara moja utaelewa amekoma. Hawawezi chukuliwa tena. Mekanisani pia kubaonyesha kama hataji peke mungali bachanga mko mnagongeneshana ninyi kwa ninyi mu makanisa. Mtu tu anakuja na kuingia masikio na anakuambia unaona ule mama fanya angalisho na yeye. Na mnakuwa nyi wote wapi? Kanisa moja. Na unaanza iti. Nilikuona mko na fulani na fulani saa yote. Achana na ile zoezi.
Naona unaanza sikia vinaanza kuingia moto ya kufanya nini? Ya kumwacha. Unalangula vyenye haujui wewe bitafaidika franga ngapi. Muko hapa mnanyamaza me kuko bebalisha langula chuki kubenzako yenye haiko fonde. Bakikuuliza wewe peke ilianzia wapi? Juu ya nini upende tena ule mchungaji, ule baba, ule mama, ule kaka? Ni kuchukuliwa tu. Mimi nasema uongo, mimi nasema kweli. Ni kuchukuliwa tu. Mtu anakuya na kuikalana na kuambia tu Noeli, kusherekea Noeli ni zangu. Na wewe unaanza sikia na ni kweli. Me utaenda sherekea sikukuu ya kuzaliwa ya babako kesho. Hata ndio nitasema naona niingie mkinywa. Hata sikukuu ya baba yako alifanyia nini? Alikufa. Mesema nasema juu ya kuzaliwa kwa Yesu, unasema beba nasherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni bapagani. Me anniversaire unaenda na kado. Vitu sawa na hivi Paulo anasema njo biko binadhihirisha kama sante yenu iko nzuri au haiko nzuri. Afya yenu inaendelea ya kiroho au haifanyi nini? Au haiendelee. Yapo mambo ambayo ni shurti, si ndio wanaita exigence. Yapo mambo ambayo inaitwa shurti, exigence pour un bilan de santé spirituelle. Il y a les exigences. Kuko shurti. Exigence ni vile ni kanuni, ni shurti, lakini naamini akili zenu zinaelewa. Mungu awe pamoja na nyinyi.
Amena.
Shemasi, nilikwambia leo kuna ubatizo, anaenda asikie hapa. Nilikwambia leo kuna ubatizo, nakumbuka. Patia sasa viando manguo na shoferi achukue contact ambebe baende batiza mtu. Mzee Matabishi umsindikize mwende pamoja. Saa 1:30 pale Bete. Donc kuna bakia 15 minutes mnaweza enda. Na ile 15 minutes mtafuata kwanza neno la Mungu. Il y a quatre exigences nécessaires pour une évaluation divine de notre situation et notre santé spirituelle. Kuko karibuni shurti ine zenye zinatakiwa kwako, zitakusaidia ukiziheshimia, sante yako itabaki. Ya kwanza, la volonté de s'examiner au plus profond de nous-mêmes.
Amen.
Ndafasiria Kiswahili msijali. La volonté de s'examiner au plus profond de nous-mêmes. Nia ya kujichunguza kwa ndani sisi wenyewe.
Amen.
Nia, si ndio volonté? Mapenzi ya kufanya examen ya kila leo, tena au plus profond de nous-mêmes.
Amen.
Ni kuwa na muda ya kuketi, ni kukuwa na nia na zoezi ya kila mara kuikala wewe mwenyewe, unajiswali, unajipa maulizo. Kujiexamine ndio ni kujipa mtihani, kujichunguza wewe mwenyewe kwenye unaikala. Amen.
Amen.
Ya uchunguzi wa ndani ya maisha yako wewe mwenyewe pale kwenye uko. Haiombi kujizania wewe mwenyewe, haiombi kujilinganisha na mtu yeyote. Inaomba njoo tukue tunajilinganisha na jinsi Mungu alitaka tuwe.
Amen.
Hii itaenda inarudia kila exigence mama corona. Haiombi kujizania, haiombi kujiwazia, inaomba kujijua, na katika kujijua hakikisha niko jinsi Mungu alitaka niwe.
Amen. Amen.
Siwezi endelea na sihakikisha umeelewa. Pour que santé spirituelle yako iwe stable, ili afya yako iwe safi, itulie, iwe na amani. Mnihurumie nilete.
Mfano haitawavunja moyo. Inaomba tuishi sawa wagonjwa wa diabete. Mgonjwa wa diabete hakosei nini? Kipimo chake kila siku. Kweli uongo? Kwa nini ile kipimo? Ni ya kumsaidia kuelewa kama glycemie yangu inafanya nini? Inapanda, glycemie yangu inashuka. Kwake alisikia tu kitu kana korogosa. Nilibambia munisaidie kukorogosa, hamukuisema. Kwake alisikia tu kuko ka kitu kenye kana kaudhaifu kadogo tu hivi msante yake, pale pale hawezi rukia kudawa aanze kunywa, hawezi rukia kitu aanze kunywa. Hii inaomba aelewe kama inapanda.
Au.
Eske ile probleme ni juu imepanda au juu imeshuka. Vile ndio maisha ya kiroho iko.
Amen.
Inaomba kuwa unajipima kila tena, usijipime yuluyulu.
Siku.
We hauyapimiwaga na waganga fulani bakongomani. Mimi sitasema waganga wa Kongomani, me waganga fulani wa Kongomani wanapimaga mtu kwa akili. Les médecins, quelques médecins congolais, ils nous consultent superficiellement. Wewe mushi unakuja unasema nini baba, uko asikia haya, unaanza eleza tu, unaanza sema niko nasikia kichwa iko inauma, niko nasikia homa. Oro kila mgonjwa yote inaleta kichwa na homa. Vrai dire mkinganga, kichwa haikuwa mgonjwa, homa haikuwa mgonjwa. Me kichwa na homa ni alama ya ugonjwa, ni alama ya kuambia umefanya nini, umegonjwa.
Ugonjwa. Ugonjwa.
Kuko vitu vya kigeni mu afya yako, kuliko walete vipimo vihakikishe ile mgonjwa. Ile sasa ungali unasema sio kwa sababu unaona ba médecin congolais anainama kumezi kwa anafanya nini? Kabari sagiba pima mwehe. Huko unasema haiko anakuangalia hapo. Huko unasema tu sio, huko unasema uko unafanya nini? Usemi minute namaliza kusema anakupatia nini? Anakuambia uende uze dawa fulani, dawa fulani. Na njoo nakutana tunabakia wagonjwa miaka na miaka. Juu bako wanatupima na akili, habaingie kindani, bako wanakuambia mbo mimi naelewa nini ile, inawezekana kwa yenye haviendeki. Inawezekana. Kuna mahopitalo zingine ukizifika unaonyesha madawa ze balikupatiaka, banakuambia huyu munganga tungemuona, tungemfunga. Amen. Mbele niende ya pili. Sijui kama mnanielewa au hamunielewi.
Ndio.
Amen.
Amen.
Il faut avoir la volonté de s'examiner. Uwe na ile hiari, usichunge uchumi, usichunge sauti itetemeke, usichunge bajakazi, usichunge mchungaji ayamea, usichunge mhubiri akukumbushe, lakini iwe tabia yako ya kuwa unajipima kama mgonjwa wa diabetes. Mwenye anajua hayombi nilale leo na sijui kama glycemia yangu inafanya nini, inapanda, iko katikati au inashuka. Mgonjwa wa diabetes banamfundishaga yeye mwenyewe namna ya kufanya nini, ya kujipima, ya kujitobola. Hawezi jitobola na hayajua kujipima. Juu inaomba na kuwaka na ule bwabo kama njo banabuita rapide na bunaweta bulante.
Yes.
Donc kuko ile ya yenye anajua bikikuwa hivi najitobola rapide, ye itaifanya nini mara moja, itavipandisha mbio mbio, ndalambula kabomboka hewa kusudi jifanye nini, ndakula hi fulani pale pale kusudi vipande. Mnaangalia ninyi Mkristo yenu inakuwaga tu vile vile, hawezi elewa nifanyeje nikipungukiwa, hawezi elewa kama biko stable nifanyeje ndio ni conserve imani yangu maraba juu siku niko nasikia sawa, ninapumua na Mungu wangu. Na niko sabi niko nafundisha vingie vile njo binabaingia gamu. Bwana Yesu awasaidie bibaingie zaidi.
Amen.
Mungu awe pamoja na nyinyi.
Amen.
Wakristo wengi hawana nia ya kujichunguza kwa ndani. Wanatosheka jinsi walivyo. Uchambuzi wa maisha yao ya kiroho hawaifanyi. Wanatosheka tu kulala na anafanya nini? Na naamka, anasikia lilala, hakupata hamu ya kuomba, hakuikala kujiuliza kwa plus profond, kuelewa juu ya nini maraba leo kiu ya maombi ilinipungukia.
Nanalala.
Anasikia bunakucha na buliingia, hakwenda mkanisa na ilikuwa ibada na nakamata ile normal. Oro kuko virisi ilifanya nini? Iliingia. Ile maexamen mbona alishinda ikwa cheka cheka, haikwa cheka cheka msoko, aliyasheka sheka ishinde bila. Na sana rudia mkazi anajikalia kila nyamaza. Hawezi examiner au plus profond ya roho ya imani, ajiulize mbona sicheka cheka? Kwa nini leo nilicheka cheka sana? Maexamen za vile ndio za kusaidia bila spirituel. Kuna mwenye anawaza hii ni mafundisho ya kusema sema tu, lakini ninaamini kuko mtu mmoja hapa mwenye iko inatafuta.
Amen.
Wengine ndio wanagundua kama yapo mambo ambayo hayaendeki kwa maisha yao, ila wenyewe hujisikia vizuri. Unaelewa ile msemo? Wengine sasa wanaangalia wanasema, mbona siko mgonjwa? Yeye anasema na kwa bien. Wengine wanamwambia iliyo kweli uko mgonjwa. Hivi viko vinaotaota kwa mwili yako ni alama ya nini?
Ya ugonjwa.
Na hii kwa angalia mkiona sema basi. Kwa hivi labda tu crise iko, crise hii. Crise hii. Tuko pamoja.
Ndio.
Mungu awezeshe.
Amen.
Mimi nasema Mungu awezeshe na Mungu awe pamoja nanyi.
Amen.
Msichunge mpaka bengine njoo bagundue kama mlishagonjwa. Nani njoo bengine njoo banagunduaga mgonjwa yake? Ni bebe, ni mtoto. Juu yeye iko tu pale ananyongonyea ananyongonyea, hajui kitu, haelewi. Inaomba wewe mgeukie macho, Mungu mgeukie miguu ya kumbeba, mgeukie mfuko ya kumtunza. Mwenye alishakuwa mzima anaeleweka yeye pekee, hii mguu yangu haiko bien, hii mgongo yangu haiko bien, tumbo yangu mimi nasikia kwa bien habiende.
Haiko bien.
Nikikula hivi chakula fulani na niko nasikia hivi, kuko riski nifanye nini?
Diare.
Nitapika. Ambia aliye pembeni, vivyo hivyo na maisha ya kiroho,
Vivyo hivyo na maisha ya kiroho.
vivyo hivyo na santé spirituelle.
Amen.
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 Niliandika nini? Kwa jinsi tunakuwa na Ukristo wa juu juu, hatutagundua jinsi Mungu anataka tuwe. Sio kama Kifaransa ndio itabafasiria mzuri kidogo. Tant que nous restons superficiels, nous n'allons jamais découvrir ce que Dieu veut que nous soyons. Hivi nyi bote mko mwa hii kanisa, mko projet ya Mungu.
Amen.
Ni kusema Mungu anawatazamia mo kitu, kuko sali batosha zile zambi, kuko kisa litaka muwe.
Amen.
Iko na mavizio zake munyie. Me tukiishi maisha hii ya yuluyulu, hatutaelewa Mungu wetu alitaka tuwe namna gani. Mungu awasaidie. Inayotakiwa ni kujiangalia kila leo ndani yetu, tukoje? Kwa kweli mimi ni nani? Hayombi kujizania, jipime wewe mwenyewe kulingana na neno la Mungu. Timazi yetu Biblia itakuwa inakuambia uko hivi, uko vile.
Ndio.
Juu sana neno la Mungu linasomagwa, hata ujifanyisha leo peke zamiri inakwambiaga uko vile, au inakwambiaga Hauyafikia pale. Au zamiri unasikia nakwambia, mimi nataka niwe vipi? Mimi nataka niwe vipi? Nini ya kutusaidia? Neno. Mungu awabariki.
Amen.
Na Mungu awe pamoja na nyinyi.
Amen.
Neno la Mungu ni kioo chetu cha kutuonyesha jinsi tulivyo na jinsi Mungu anataka tu.
Amen.
Ni neno la Mungu.
Amen.
Ayo utake usipotaka ni kioo. Watu wanaweza isukumia X au Y, mimi alijiona ndani.
Ndiyo.
Metukisha kujiona ndani, tunatakiwa tufanye effort yetu, tufikie gisi linataka tu, muwe na ile volonté.
Uwe.
Amen.
Amen. Ningali na dakika 5. Hapana, 15. Tutamaliza na 30. Kitu cha pili, exigence ya pili, être honnête envers soi-même.
Amen.
Kujikubali, kujiamini wewe mwenyewe, kujishuhudia wewe mwenyewe. Être honnête envers soi-même. Inaweza fika kwenye patu batatupigia mikono, me mtu wetu anatuambia hauko vile. Inaweza wezekana batu bakuangalia hapo hivi hivi niko na baangalia, lakini kumbe mwili wako ndani unaugua, me nje haionekani. Muelewe ile mfano mimi nasema.
Ndio.
Hata waambie watu kama mie niko mgonjwa, hawawezi fanya nini?
Sadiki.
Hawawezi itika. Juu ya nini? Bako wanakuona unatembea, unakula, unakunywa, unachuruza, unakuya mkanisa, mais toi-même unajijua wewe peke kama ce qui est vrai, rien ne va. Shida tuko na mabibi na mabwana, tunajuaka kama huyu baba angali anaenda me alishafanya nini? Alishagonjwa. Me bengine wenye hawamuelewa namuona tu. Mimi nafasiria pale au sifasiria?
Ndio.
Inaweza fika kiasi yenye unaweza kutana unanenepa. Na tukawa unanenepa na mwili inaangaa. Me hawezi nyangula kitu. Njoo uiname hivi. Unaangalia kwa mwenzako. Njoo usimame hivi. Bako ufanye nini? Kamatilie mwiko pembeni. Mwenzao unaikala hivi. Kama uko dada kila garçon anaweza sema antuka chimwana iko hapa. Umoya ndamo. Mesana simama. Anasema kwa jina la Yesu. Mbona nilikuwa na wazo huu ni mtu. Katika maisha yetu ya kiroho, il faut être honnête envers soi-même.
Amen.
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 Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kukubali unyonge wako au afya yako. Amen.
Amen.
Hata mengine amo bakujue hivi, lakini wewe aswa wewe peke unajuaka hivi njoni. Amen.
Amen.
Shibe tulikuwa bajeni ku masomo. Juu nilikuwa jeni ku masomo. Shibe tulikuwa bajeni ku masomo. Kuko wakati mwalimu alikuwa anakupatia alama, par exemple 8 sur 10. Haiko distinction. Mbona msema haiko distinction?
Ndio.
Lakini wewe unajijua na akili zako. Pengine wanafurahi wanasema mwata wewe, mais wewe unajijua, unasikia sikuenda pasi. Unasikia machozi inafanya nini? Kuko neno niko nashambulia, nilianza lishambulia mwa ile mafundisho na ningana nalishambulia. Linasema namna gani? Hata watu watupigie mikono kama uliiba mzuri. Pastor ungali hapa? Pastor ungali hapa? Gari hayafika. Wende sasa utabatiza, utamkuta. Wewe unataka mpaka twende tunatangaza kila kitu.
Hauyabatizaka ba Nikodemu pasere vile mko na mabishano pale nje. Mnataka nitangaze na atabatiza na hatupendi mumjue. Hamuyajua injili nayo iko ya namna ile. Sasa mko mnaniangalia Pastor Gasaka, haujui kuna kwa Nikodemu. Bali endao na Yesu sangapi? Sasa na bakamalizana nini? Abakumalizana na ile na bakarudia Nikodemu anafanya nini? Anaokoka, anafurahi na leo habari za kuzaliwa mara ya pili.
Mm.
Na mimi niko na Nikodemu wangu leo, hamtakiwi mumjue.
Amen.
Nisimulishe furaha mnasikia kwamba utaenda batiza. Nao hawamjui, sasa watafika pale watakuwa muona tu. Mtakuta mwana nini?
Mm.
Anafungwa pamoja na nani? Na mama yake, punda na mama yake bako kule, watakutana tu. Mwe watakuta nafungwa pembeni ya mlango ya Beteli, wataelewa. Punda huyu ingia mlango. Hamuoni vile wapatia hata mtihani, nao wenyewe hawamjui. Akose Samueli tu anaweza mjua kidogo, na sikupenda aende hapo. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Hii ni somo nzuri wapendwa. Kwangu mimi ninaipenda, hata leo mimi niko naifundisha, mimi na miko inanifundisha.
Amen.
Tunatakiwa kuelewa bila ya santé spirituelle yetu.
Amen.
Exigence, haleluya. Ya pili, être honnête envers amen. Sasa unaona kama hii siku mimi nadhaifu, uitike ce qui est vrai, mimi nadhaifu. Ni kweli mimi nafanya nini? Ile ndio kuwa honnête. Mama Shauri, unaelewa? Usianze sema oh kufa banje kukuka basi hizi siku ningefanya. Inafaa kwanza uwe honnête. Kama ulishindwa itika kufanya nini yako? Kushindwa yako. Kama uliweza jifélicite, useme vraiment nimefanya nini? Nimeweza.
Sijisikii tena zamiri.
Bengine bakupigie mikono na wewe useme ile mikono yenu si stahili.
Mm.
Mbona mnasahau? Sikumwambia ile idada ilisema. Nilisikia wadada wananitapa. Jua wafanye nini? Hapa sijui. Nasema kwa wanasema dada mpole. Mpole wapi mimi nagombana na wakaka?
Mm.
Oya.
Iko honnête na hiyo peke.
Mm.
Amen. Vitu vya vinatusaidia kuweza mambo ni kujiamini.
Amen.
Nani mwenye anatusaidiaga kufika profondeur ya kujijua na kutuaminisha? Ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 2:10. Msiogope. Mimi nashikilia sana, msiogope. Maji. Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 10.
Soma Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 10. Some katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Amen.
Amen.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa njia ya Roho. Maana ule Roho ndiye anafunua mafumbo. Yapo hata mafumbo ya maisha yetu.
Mm. Amen.
Munipe masikio niwaeleze.
Mm.
Yapo hata mafumbo ya maisha yetu yenye ilishafika kiasi batu ya nchi walishaona ile mafumbo ya maisha yako, me wewe mwenyewe hauyaona.
Amen. Mm. Mm.
Nani atakusaidia? Mpaka Roho wa Mungu aiangazie
Amen.
sana, iangazia ndio utaelewa, ah, ce qui est vrai ni bugonjwa.
Mm.
Batu hawanielewa. Naenda mu afya ya mwili ndio muelewe. Mtu hayaotaka ako kitu, eh? Hakuna mtu balishaotako ka kitu kenye kako ka kigeni. Me wewe uko naisikia sawa ni nini? Ni chunuko, asante. Ni kitu ya kawaida.
Mm.
Me siku naingia kuscanner inasema hii kitu sasa itakomala, italeta hatari hii na hii na hii. Inaomba tuifanye nini mbele ya wakati?
Mm.
Aya ya. Mbona niko sawa mwelewi mimi nasema? Yapo mafumbo nyabade.
Unanielewa? Yapo mafumbo ya maisha yetu yenye inaweza zuru afya yetu, lakini saa inaingia kwa vile ingali fumbo haituzuru. Mais siku itakomala itatuzuru. Mais siku ilianza tuliona ni kawaida. Somo uzito hii. Mais wakusaidia ile fumbo ielewe ni Roho wa Mungu anaiangaza.
Amen.
Sana angaza hivi inakugeukia scanner ya kudetecte na kuonyesha hii ni parasite, hii ni ugonjwa. Siku moja itafunga veine fulani, siku moja itafunga kitu fulani. Wewe uko naiona sawa ni hii kitu ya kawaida hapa, mimi nasema à la longue itageuka goitre. Mais kwako wewe uko unameza tu hivi bukali na inafanya nini?
Inaitika.
Na inaitika na inatirimuka.
Kisha inakia kule cancer.
Mbona hamsemi? Lakini kumbe nyuma ya miaka tena inafanya nini? Inakomala, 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 inakomala na siku moja na wanakuambia hii inaleta cancer. Hivi haiyakomala uende tuitoshe. Pengine wanakuambia waeko kali haikulumage baende kuopérer ku ile ndio nilipenda.
Kubure. Anesthésie bure.
Bakuopérer tu hivi vya bure bure. Waeko hii haiwezi fanya nini? Mambo ya damu na ile maisha ya kiroho. Tunatembea nayo, tunaimba nayo, tunaomba nayo, haituzuru kuimba. Wakisema tupepee na tunaweza pepee, na iko mu mikono yetu, haifungi mikono kupepee. Wakisema turuke kwa ajili ya Yesu tunaruka, wakisema tupige ngoma tunaipiga, mais tuko tunaiendana. Ni parasite, ni fumbo, mais ni yako. Nani ataisaidia? Roho Mtakatifu anaangaza na kwambia à la longue hii itakuletea cancer du sein, hii itakuletea cancer ya gorge, hii sa itakomala na iko fasi ambayo karibu na shingo ni hatari. Uende mara moja waifanye nini?
Bye.
Waiondoe gisi hayaota mizizi. Muulisele mungine. Hapa haiombi kujilinganisha na kusema watu wote ni wakosaji au kusema kila mtu ana makosa yake. Hapana, bali taka wewe uwe jinsi Mungu anataka uwe. Si niliwaambia itaenda inarudia ile.
Amen.
Inafikaga wakati yenye Roho wa Mungu anaangazia mtu au kwa njia ya neno au kwa njia ya mashauri, na wengine wanakuambia tafadhali, hii ni bulema, hii ni erreur. Mais mu maisha yako unasema bon, c'est normal, kila mtu ni basi. Mimi peke yangu nilichelewa leo. Mfano ile mimi nakamata kwa waimbaji, si fulani alifanya nini? Kufa banji kuguka. Maana yake mbatu bakikufa ba mingi hakuna tu problem, si mtaenda nyi wote. Mais maisha yetu ya kiroho ile haitakiwi, haifai tujilinganishe na awaye yeyote. Wewe ni wewe, wao ni wao. Hakikisha Roho anaangazia afya yako. Ukigundua fumbo, hakikisha ile fumbo, amen, umefanya nini?
Amen. Meitoa pambana nayo.
Umeiondoa mara moja, sababu kwa vile imeonekana ni hasara ya santé, kesho au kesho yake itakuzuru. Afadhali kuachana nayo mbele ya wakati.
Amina.
Exigence ya tatu, être volontaire pour traiter nos défauts, kuwa na nia ya kushughulikia ubaya wetu.
Amina.
Mimi najiuliza hivi, nyie hamwandikage mafundisho? Kama vile niko naeleza haliwezi kukuarranger, na text nilisoma nayo haiwezi kukuarranger. Suandike basi hata ile mtume nilisoma kusudi na uende tu shambo lako soma. Exigence ya tatu kwa kati ya kuangalia afya yetu ya kiroho. Ya tatu, tuwe na nia tukishagundua makosa zetu fulani fulani, tuwe na nia ya kuzifanya nini? Ya kuzishughulikia.
Amina.
Amen.
Amen.
Sio mnaona jinsi vinafuatana pale. Ya kwanza, exigence ya kwanza, Unaona kama hata mngekuwa mmeandika mngedirisha basi. Ni kwa vile na muandike juu mlijua mtaenda mnakumbuka. Amkumbuki. Mwalimu alinifundisha homiletika aliniambia alama za kuzirisha kama mtumishi ameanguka au amepungukiwa. Akaniambia ni kutokutosha somo ndani ya somo ya mwenzako. Ama mimi mnaonaga bako banaandika mseminari, haikuwaje zaidi vyenye ulisema. Me kuna wakati kwa naandika vyenye alisikia anaangaziwa maile somo sawa kwa fundisha. Msiwe na ile zoezi watumishi wa Kristo, wa baba, wa mama. Mnaenda kwa masomo mjue kusoma na kuandika. Madame Merate moi. Hizi mahubiri zangu, maenregistrement na hivi Abeli ananifanyia. Muulize kama sifuatake na mimi ndio nilifundisha. Mimi nasema uongo. Mi peke na mimi naikalaga niko nasikiliza. Sababu sasa tuko tunafundisha hatujuaje tulisema nini. Mara nyingine Roho wa Mungu hutunyang'anya usemi, anatia maneno yeye alisikia kwa ajili ya kanisa.
Amena.
Na ile wakati tunatakiwa na shi tusikie sali tunyang'anya usemi, alitaka nini?
Amen.
Nayo ni bila ya kujua evolution ya kufundisha yako. Nilipanda, nilishuka. Nilisema mzuri hapa, nilisema mbaya hapa.
Nikatengeneza hapa,
Eske injo ningetanguliza au injo ningesema nyuma?
leta nyuma kwa sababu
Tusijifanye werevu zaidi ya Bwana wetu alituita. Mungu awezeshe. Ya kwanza, la volonté de s'examiner au plus profond de nous-mêmes. Kuwa na nia nzuri ya kujichunguza kwa undani wewe mwenyewe. Ya pili, hakikisha wewe mwenyewe kama unajijua, jikubali wewe mwenyewe, jishuhudie mwenyewe zaidi ya ushuhuda ya wengine. Hata wengine wakuangalia wewe mamwira, basi kudanganye wae mkorane banzo kwambia hii saa unanenepa, hii siku uko bie. Oro wewe uko na siku uko naamuka na nini? Na madhaifu, na mgongo inafanya nini? Na ile inaanza tuma hautaenda kudawa juu wengine walifanya nini?
sema
Walikuambia uko bie. Oro wewe peke unajua nyinyi ndio mnaona vile. Ora ilala mara mwenye hejira kuri ahelobe mwenye halale mnyumba hajuake kwenye inalobania. Ya pili, ya tatu, inaomba wewe mwenyewe uwe na nia ya kushughulikia mabaya yako. Amen.
Amen.
Ukishaigundua ile volonté ya kujiexaminer, kuko vya utagundua. Ile effet ya kujishuhudia, kuko vya utaelewa, hapa haviendeke, hapa haviendeke. Sasa unavitia kumeza, ubishughulikie.
Amen.
Acheni hali ya watu kukuambia hii siku uko mdhaifu. Leo unasema mdhaifu haya. Jua hao hawajui kama nilikuwa nachunga mtoto. Nilikuwa nanyonyesha mtoto. Haya ramgwe, kola ramgwe, ule hakuwa naye. Shughulikia hii bongo mama kiongozi. Sina maelezo marefu hapa. Naieleza mardi itakuwa. Ya hii wetu, ya hii avoir le courage d'affronter les vieilles hommes. Kuwa na bidii ya kufanya nini?
Kumgombanisha mtu wa kale.
Ya kukombanisha mtu wa
Amena.
ndio exigence ine za bila spirituel, za kuelewa santé spirituelle, za kuelewa afya.
Amena.
Ninatakia mziweke ndani ya akili zenu. Ya kwanza, uwe na mapenzi mema ya kukua unafanya nini?
Amen.
Unajicheki, unajichambua, unajichunguza, unajikagua, unajihoji, unajibeba contrôle technique.
chungua, nijihoji.
Amen.
Amen.
Vile tunabeba magari zetu kuma contrôle technique, banazipandisha hivi, banafanya nini?
Banaangalia.
Banaangalia yulu. Njoo kwenye nchi zingine meshi ni kuandika tu karatasi. Contrôle technique yetu ni kuandika makaratasi. Me nchi zingine ni kuipandisha na mashine Ile mashini inaifanya nini?
Angalia.
Inaangalia kila chuma yote inakuwa kwa gari yako.
Ionyeshe kubuloza kufunguka.
Inaonyesha kwenye mabulozi inaregea, inaonyesha moteri imefanya nini. Abeli atakumbuka mwaka juzi au mwaka jana, sikumbuki. Sasa tunataka nunua ile gari. Ye tuliko mandaka ya kwanza kwanza tulishalipa faranga, atakumbuka. Sasa licheki. Mashini ikatuonyesha hapa kuchuma fulani kuko kutu. Na inawezekana nyuma ya muda sio mrefu itafanya nini?
Itaharibika.
Itakata. Atakumbuka, sishuhudie uongo.
Ndio.
Ule mzungu akatuambia hapana, nikiwauzishia hii na iko Ulaya kule kwao, ndajiwia
So
So.
mnivumilie. Ndio maana mliona ile gari ya mchungaji na kawi hatukubambia mnivumilie hivi, ndio marke mnapenda mpaka hii marke nyingine ifanye nini?
itoke
Sasa cheki anatuambia hii njo ya nguvu ke ile yenye
mliomba
mliombaka. Kwa hiyo muongeze nini?
pesa.
Mimi nasema uongo.
Ndio.
Muongeze rufaranga lingine ludogo. Juu sana na icheki. Wanaona kama ni nzuri kuliko ingine. Tuwe na volonté ya kujicheki.
Amen.
Tukwe tunajibeba kwa mashine. Mufanane ba mama ba vetini ya siècle. Itoto ikiingia tu mumimba, mumimba ndio inaingia mtumbo.
Mtumbo.
Ikiingia tu mtumbo alishakimbilia kunini?
Test.
Ajue nini?
Fanya test.
Ajue kama ni
Ni mimba au ni retard?
pastor, ni fille au ni garçon.
Ah, abo.
Kumbe wewe hauzale tena, niulize mimi ni ganda zale.
Ase.
Si wengine tulikuwa tunauza manguo kwa imani.
Le.
Meba leo ni kubeba tumbo yake kwa mashini. Bamwambie huyu ni au ni kitu wa kufanya nini?
Fille.
Tena wa mama.
Tashele yetu.
Lete ya nini? Na mama moya bakamdanganya, sitabambia hai. Ye huyu nunua za bagaraso. No, mimi namuona. Alikuwa akaniambia baba yangu niombee. Vitu buri bakubizirige garso. Na nindi Bwana asifiwe. Kabara kureba gobo munanga abasemee bongo kuli.
Semea bongo pole.
Sali zaliwa. Baba uniombee mimi naenda kwa maternité. Ndio imani kwa nimwambia mimi naenda zala garso wangu.
Ule garçon wangu.
Cha kushangaza pa kumeza.
Fille.
Nilitasema jina ya baporosa wanashuhudia ndio wanasema. Mimi naachia pale. Me checking ya Roho Mtakatifu, haleluya. Si ndio hatua ya ngapi? Ya tatu. Kuwa na mwenye anasaidia kwa ile honnêteté ni Roho Mtakatifu. Yeye atasaidia zamiri zitakushuhudia jinsi ulivyo bila wanadamu wengine.
Amen.
Roho sana angazia nakwambia wae hivi ndio huko. Hii ni vizuri, hii ni mbaya. Haleluya. Ya tatu ni kuwa na nini ile tulisema? Mpaka mkumbuke.
Kujijua we mwenyewe, honnête avec soi-même.
Être volontaire pour traiter nos défauts.
Avoir la volonté.
Uwe na ile volonté, uwe na ile nia ya kushughulikia ubaya wako. Hakuna mwenye hana ubaya fulani mwenyibote. Na zile mabaya zetu tunaonaga hii kingali inanikamata. Ile ndio tulisema le péché qui nous enveloppe facilement.
Facilement.
Mingine ishacha me. Kwa nini mimi vitu nikikuwa mimi nasikia nilisha paramuka mkali mkali ama ngokololi wene kabuzi bulumbo rangero wa magufu.
We shabukali we.
Unajua maana yako unaweza mpa makofi unasema tuna yaini ngumi na mtu wa wapi. Mungu awabariki. Kwa jina la Yesu, amina. Msimame. Mambo haya mane ninawatakieni yawe katika maisha yenu.
Amina.
Siku ya pili itakayokuja nitawaonyesha buzuri ya kufanya bila ya santé spirituelle. Hii somo sitazifundisha dimanche. Nitakuwa nakamata tu mardi na dimanche mimi naachia wengine wanafundisha. Mais ninyi mliofika leo, Mungu awabariki. Mfunge macho, mwanze kuomba kwa ajili ya santé spirituelle yako. Afya yako je, inaimarika hizi siku? Hauko unasikia mahoma homa za kiroho? Hauko unasikia madhaifu dhaifu ya kiroho? Hauko unasikia manozenoze bwa neno, bwa nyimbo, bwa maombi? Ile yote ni alama ya kusema santé haiko nzuri. Mungu awezeshe. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Ninawaombea wateule wako wote waliofika asubuhi ya leo. Ni siku ya kwanza katika mwezi, ni siku ya kwanza katika mwaka, ni ibada yetu ya kwanza ya asubuhi ya mwaka wa 2023. Hawa waliofika maibada ya kwanza yao Bwana, ninawabariki katika jina la Yesu. Na neno lako, ujumbe wako inatuambia leo lazima tutaangalia namna ya uchambuzi wa afya yetu ya kiroho. Na umetuambia sharti ya kwanza inaomba kila leo tufanye uchambuzi, kila leo tufanye examen tena ya ndani. Lakini ya pili.